Sankara alikuwa ni nani? Ya Thomas Sankara. Thomas Sankara alikuwa ni nani? Ya katika historia ya watu wa Burkina Faso, Thomas Sankara alikuwa ni nani? Na alikuwa ni kiongozi wa taifa hilo, na ndio maana namna hiyo unaona kwamba tunakuweka vizuri ili uweze kuwa na uelewa kwamba huyu Thomas Sankara katika miaka yake ya uhai, miaka yake ya uongozi, inawezekana kuwaua wapiganaji, lakini mawazo yao hapana. Matamshi haya ambapo yanazungumzwa miaka 34 baada ya mauaji ya Guevara wa Afrika, Thomas Isidore Noel Sankara alikuwa kamanda katika jeshi la Burkina Faso na rais wa Burkina Faso mnamo kipindi cha mwaka 1983 hadi mwaka 1987. Thomas Sankara alizaliwa mnamo Desemba mwaka 1949 kwa familia ya Kikatoliki na alijiunga katika shule ya jeshi kama babake aliyekuwa mpiganaji katika jeshi la Ufaransa wakati wa vita vya dunia vya pili. Sankara alikuwa kiongozi wa mapinduzi na mpiganaji aliyepinga kwa muda mrefu dhidi ya ubeberu na kuepuka misaada ya kigeni. Hakupenda sana misaada ya kigeni na misimamo ya mipango yake ya mapinduzi iliyoimarisha hali ya kujitegemea kwa watu wake. Alipenda sana hali ya kujitegemea, ndiyo iliyomfanya awe ishara kwa masikini wa Afrika. Mfumo wake wa ndani uliofaniwa kuifanya Jamhuri ya Burkina Faso iwe nchi ya kwanza ya Kiafrika kufikia kujitegemea na kuwa na akiba ya ziada wakati huo, wakati ambapo alihimiza viwanda vya ndani, alihangaika kuinua kiwango cha maisha kwa wakulima, kuondoa ushuru uliokuwa ukiwaudhia na kurekebisha ardhi. Kwa hivyo uzalishaji wa ngano na pamba uliongezeka maradufu katika taifa hilo, iliyofanya nchi ijitegemee na hata iwe na ziada ya kuuza nje. Just imagine, huyu ni kiongozi anaingia kwenye mamlaka, anakuja na sera ambazo zinabadilisha hali. Sankara alijali elimu kwa kiasi kikubwa, kampeni ya kuondoa ujinga kote nchini humo, kukuza afya ya umma kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa mgongo, homa ya manjano na ugonjwa wa surua. Na alijali faili ya miundombinu na kuanzisha reli ili kuunganisha vijiji na miji, na kila kijiji ikiwe na kliniki ya shule. Huyu ni Thomas Sankara. Tunahitaji akina Sankara wengi kama hawa, tunawahitaji kwenye maisha haya ambayo tunaishi, msikilizaji. Maisha haya ambayo yamejaa mambo mengi, tunahitaji wakina Sankara kama hawa, watu ambao wanauelewa, watu ambao wanajua wanapeleka taifa wapi, watu ambao wanajua wanaelewa kijiji, wanakipeleka kijiji wapi. Tunahitaji wakina Thomas Sankara wa namna hii, watu ambao wanajielewa. Ya Sankara alijali elimu kwa kiasi kikubwa, kampeni kote nchini humo kukuza afya ya umma kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa uti wa mgongo, homa ya manjano na ugonjwa wa surua. Na alijali faili ya miundombinu, infrastructure ukipenda kwenye njia ya kimombo, na kuanzisha reli ili kuunganisha vijiji na miji na kila kijiji kiwe na kliniki na shule. Sankara pia alijali haki ya wanawake na akawachagua wanawake bora zaidi katika nyadhifa kuu za serikali nchini humo. Naye alizingatia kuwa rais wa kwanza katika historia ya Afrika kuzuia kutahiriwa na ndoa za utotoni kwa watoto wa kike. Ana neno maarufu juu ya haki ya wanawake akisema, mapinduzi na uhuru wa wanawake huenda pamoja. Basi hatuzungumzi uhuru wa wanawake kama kitendo cha hisani au kwa upande wa huruma ya kibinadamu, bali haki ya wanawake ni hitaji la msingi kwa ushindi wa mapinduzi ya wanawake ni nusu ya anga. Alijulikana kama Che Guevara kwa sababu ya kufanana kati yao katika haiba ya kibinafsi na ya kimapinduzi.
upendo wao maskini na kutatua kwa ajili yao na haki zao, mapambano yao dhidi ya ubeberu na wafisadi, pamoja na kuwa wote wawili walianzisha mahakama ya kimapinduzi kuhakimu wafisadi. Kwa hivyo alisema katika hotuba juu ya kumbukumbu ya kifo cha Guevara, na kabla ya kuuawa kwake kwa muda mchache, Guevara alikufa akiwa na umri wa miaka 39 tu, nami sitaupitia. Na hivyo alivyokuwa na sera yake ya mapinduzi na misimamo yake dhidi ya ubeberu ilimfanya kuwa adui ya Ufaransa. Kwa hivyo walipanga kumua, na mnamo Oktoba 15 mwaka 1987 aliuawa na kundi lenye silaha lililompigia risasi wakati alipokuwa akienda kwenye mkutano mmoja wa kumzika mmoja katika hatua ya kuweza kumzika kwenye makaburi. Hii ilikuwa kupitia rafiki yake Kompara aliwasiliana na taasisi ya kigeni juu ya ulazimu wa kumuua Sankara aliyetisha maslahi yao. Yaani imagine rafiki yake ambaye ni Kompara ndiye aliyetumika. Basi yeye ndiye aliyetamka ukweli bila hofu ya kulipa maisha yake. Kwa hivyo haya yote msikilizaji, nakuletea ili uweze kufahamu mawili matatu kutokana na viongozi ambao namna hiyo wengine unaweza kuwa umewasikia tu katika historia, wengine namna hiyo umewasikia katika maeneo tofauti ambao namna hiyo, lakini tuko hapa kwa sababu tunakuweka vizuri ili uweze kuwa na uelewa wa masuala ambayo yanajitokeza. Ndio maana hapa hivi Traore ambaye rais wa mpito sasa wa taifa la Burkina Faso anafananishwa na Sankara. Miaka 34 ilipita tangu mauaji ya kushtuka yaliyokuwa rais wa Burkina Faso wakati huo Thomas Sankara yalipotokea. Wanaume 14 walishtakiwa mahakamani wakishutumiwa kushiriki katika mauaji ya mwanaume aliyefahamika kama Che Guevara wa Afrika. Mwafrika huyo mwenye haiba kubwa alipigwa risasi na kuuawa alipokuwa na umri wa miaka 37 tu katika mapinduzi ya tarehe 15 Oktoba mwaka 1987 yaliyomweka madarakani rafiki yake wa karibu Blaise Compaore. Just imagine, rafiki yake huyo ndiye alisababisha mauaji yake na akamweka madarakani. Miaka 4 kabla wawili hao walikuwa wamefanya mapinduzi yaliyomweka madarakani Sankara kama rais. Bwana Compaore ni miongoni mwa watu 14 walioshutumiwa kwa mauaji ya Sankara, lakini kwa sasa yuko uhamishoni katika nchi jirani ya Ivory Coast ambako alikotorokea baada ya kulazimishwa kujiuzulu wakati wa maandamano makubwa ya mwaka 2014. Alikanusha mara kwa mara hakuhusika katika kifo cha Sankara na amesusia kesi. Licha ya kwamba kifo chake kilitokea miaka mingi, Sankara amesalia kuwa kielelezo kote Afrika, huku picha zenye sura yake zikiendelea kuwekwa kwenye magari abiria kote Afrika Magharibi. Huku Afrika Kusini, kiongozi mwenye itikadi kali wa upinzani Julius Malema alimtaja kama mmoja wa watu wanaompa msukumo sana huyu Sankara. Ilikuwa ni chini ya utawala wake ambapo nchi ilipopewa jina lipya kutoka Upper Volta na kuitwa Burkina Faso, jina linalomaanisha ardhi ya watu wanyoofu. Sankara binafsi aliishi mtindo wa maisha ya kawaida. Alipunguza mshahara wake na ule wa wafanyakazi wa umma. Pia alipiga marufuku matumizi ya madereva wa serikali kuwauzia maafisa kusafiri daraja la kwanza wanaposafiri na ndege first class. Elimu ilikuwa ni kipaumbele muhimu kwake. Alipokuwa mamlakani, kiwango cha ujinga elimu kiliongezeka kutoka asilimia 13 katika mwaka 1983 hadi mwaka hadi asilimia 73 katika mwaka wa 1987 na asilimia na aliposimamia kampeni kubwa ya chanjo. Pia aligawa upya ardhi kutoka kwa wabwenyenye waliokuwa wanamiliki ardhi kubwa na kugawia moja kwa moja wakulima, jambo lililoongeza uzalishaji mkubwa sana wa zao la ngano katika taifa hilo. Sankara alitoa wito kwa kuwepo kwa Umoja wa Afrika dhidi ya kile alichokiita ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo na taasisi kama vile shirika la kifedha duniani IMF na Benki ya Dunia. Wakati mmoja alinukuliwa akisema, yule Anayekulisha anakudhibiti. Yule anayekulisha anakudhibiti. Alifuata sera ya kupambana na ubeberu ambayo ilikosoa kutawala kwa Ufaransa ambayo ilikuwa ni katika ushawishi mkubwa katika nchi nyingi zilizokuwa ukoloni lake na zamani katika Afrika kama vile Burkina Faso. Mjane wake Mariam ameishutumu Ufaransa kwa kupanga mauaji yake. Sanamu ya mita 6 ya rangi ya shaba imesimama katika bustani ya kumbukumbu ya Thomas Sankara katika mji mkuu wa Ouagadougou ambayo ilizinduliwa mwaka 2019. Sera kali za Sankara za vuguvugu la kushoto zimekuwa zikikosolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanayozitaka kama za kibabe. Katika ripoti ya mwaka 1986, Amnesty International ilifichua madai ya wapinzani wake wa kisiasa waliofungwa na kuteswa vibaya. Profesa Malima, ambapo wakati huo ambapo alisema kwamba ukweli ni kwamba walijipata wakitekeleza unyanyasaji ambao ulidharaulisha utawala wake. Mjane wake lakini alisema kwamba katika miaka 15 kwa mahakama ya juu ya zaidi kuamua kwamba uchunguzi unaweza kuendelea. Hata hivyo ni machache yanayofanyika kuhusu kesi hiyo hadi Compaore alipopinduliwa katika mwaka 2014. Mwaka uliofuata masalia mwili wake yalifufuliwa, lakini tathmini ya vinasaba DNA haikuwa ikithibitisha kuwa yalikuwa yake. Katika mwaka 2016 mamlaka ya Burkina Faso iliomba rasmi serikali ya Ufaransa kutoa nyaraka za kijeshi kuhusu mauaji ya Sankara. Nyaraka hizo za kumbukumbu ziliidhinishwa na kuhamishwa nchini Burkina Faso. Katika awamu ya tatu ya mwisho ilikuwa ni katika mwezi wa Aprili mwaka 2021. Mkuu wa zamani wa majeshi wa Compaore Jenerali Gilbert Diendere na watu wengine 11 wanatarajiwa kuwa katika mahakama ya kijeshi wanakabiliwa na mashtaka ya kushambuliwa usalama wa taifa, kushiriki katika mauaji na kuficha miili. Diendere tayari yuko gerezani baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa nafasi yake katika jaribio la mapinduzi ambalo halikufanikiwa katika mwaka 2015. Kaka yake Paul Sankara amesema wamesubiri kwa muda mrefu kwa miaka 27 ya utawala wa Blaise Compaore. Chini ya utawala wake hata wangeona uwezekano wa kesi. Kaka yake Paul Sankara amesema wamesubiri kwa muda wa miaka hiyo 27. Miongoni mwa watu walioshutumiwa ni Diebre Jean Christophe, daktari aliyetengeneza cheti cha kifo cha Sankara ambacho kilisema rais huyo wa zamani alikufa kifo cha kawaida. Anashtakiwa kwa kugushi waraka wa umma. Mwanaume mwingine anayeshtakiwa bila kuwepo ni Hyacinthe Kafando, mkuu wa zamani wa usalama wa Bwana Compaore. Kuna uoga kwa kesi inaweza kuifanya Burkina Faso ambayo tayari inakabiliwa na mashambulio mara kwa mara ya makundi ya kijihadi yenye uhusiano wa Al-Qaeda, Islamic State kukosa udhabiti zaidi. Ndio hali ambayo msikilizaji, asubuhi ya namna hii nimekuletea ili uweze kukuwa na uelewa kwamba kuna vitu ambavyo namna hiyo hatuwezi kuviacha tu, wakati ambapo namna hiyo Wasilwa amekuletea kwamba kwenye Vox Nation swala lile la kufananisha Traore na Sankara, na hakika kweli wanashabiana kwenye sera, njia ya mavazi wanavyovalia, magwanda yale ya kijeshi na vile wanavyoongoza taifa la Burkina Faso. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph.